Moja ya taarifa ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia siku ya jana ni kuhusiana na mgomo wa wafanyabiashara katika soko la Kariakoo. Tangu tarehe 27 Juni 2024, kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii, kumeonekana tangazo linalosambaa lenye kichwa cha habari kinachosema kufunga biashara zetu. Tangazo hilo lina ujumbe unaosema wafanyabiashara wote wa viunga vya Kariakoo wanatakiwa kufunga biashara zao zote ikiwemo maduka yao, ofisi zao na chochote wanachokifanya kuanzia Jumatatu ya Juni 24, 2024 bila ukomo hadi pale changamoto zao za kibiashara zitakapoweza kutatuliwa. Hapa na kusomea taarifa iliyotolewa na Jeshi la Polisi makao makuu. Mbali na tangazo hilo pia kutojulikana limetolewa na nani, pia limeenda mbali zaidi hadi kukiuka sheria za nchi kwa kutangaza vitisho kuwa wafanyabiashara watakaokaidi agizo hilo, mshale wa jicho utakuwa haki yake. Uongozi na umoja wa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wameeleza kuwa tangazo hilo halijatoka kwao na hata uongozi wa ngazi ya taifa hawajathibitisha tangazo hilo kutoka kwao. Jeshi la polisi linapenda kuwahakikishia wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla jambo ambalo wanafanya shughuli zao za kibiashara na kupata mahitaji katika soko hilo kuwa ulinzi utaimarishwa ipasavyo katika maeneo yote, wakati waliokula njama kuandaa na kusambaza tangazo hilo wakitafutwa. Hivyo waendelee na shughuli zao kama kawaida bila hofu. Aidha, wanatoa wito kwa mtu yoyote mwenye changamoto zenye kuhitaji utatuzi afuate utaratibu wa kuzifikisha kwenye mamlaka husika ili zifanyiwe kazi na sio kuvunja sheria kwa kutoa vitisho na kulazimisha wengine kutekeleza kufanya yale ambayo hawakubaliani na waliotoa tangazo hilo. Taarifa hii imetolewa na David A. Misime, DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi makao makuu ya polisi Dodoma. Hii ni Ayo TV, mimi ni Pasco Mwakioma.